Wakorintho wa pili 6 kuanzia mstari wa pili. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Asema uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Tazama, siku ya wokovu ndiyo, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Hello.
Hello.
Kuna mahali anasema, sijui kama ni hapo juu, usikiapo sauti yake akuitapo, usifanye moyo wako kuwa mzito. Unajua kwa nini wengi hawapokei?
You know, people don't receive because the heart is heavy to believe.
Moyo ni mzito kuamini. Sio Mungu ni mzito, moyo ni mzito.
It's not God who is heavy. The heart is heavy.
Sio Mungu ni mzito wa kutenda.
It's not God is heavy to act.
Mungu si mzito wa kutenda.
He's not heavy to act.
Wala Mungu haangalii jana na juzi ulikosea wapi.
And God does not look at yesterday and the day before where you made a mistake.
Mungu anaangalia leo umeamini nini.
He looks, what have you believed today?
Wengine adui unapoamini anakukumbusha njia zako ulizokosea, moyo wako unakuwa mzito kuamini, unajiloga mwenyewe.
Some people don't believe. They remind you all your ways at the past. Your heart becomes heavy to believe. You curse yourself. You beat yourself.
Sema ndio.
Say yes.
Sema leo naamini.
Say today I believe.
Sema tena.
Say today I believe.
Kule mwisho sema leo naamini.
Say I believe.
Pokea. Kwenye hema sema leo naamini.
In the tent say today I believe.
Pokea. Ayaya. Sema ayaya.
Say ayaya.
Bible inasema
The Bible says
siku ya wokovu alikusaidia.
the day of salvation,
Usikiapo sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu.
when you hear his voice, do not make your heart heavy.
Mkono wa Mungu
The hand of God is not short.
si mfupi. Bible inasema yule mama, Yesu akasema kuna mtu amenigusa.
The Bible says that woman, Jesus said, there's someone who has touched me.
Wengi wakasema, kila mtu anakusukuma hapa.
Many say, everyone is pushing you here.
Unasemaje kuna mtu amekugusa?
How do you say someone has touched you? He said, no.
Akasema wengi mnanisukuma lakini hamjagusa switch.
Many are pushing me, but you've not touched the switch.
Kuna mtu amegusa switch.
Someone has touched the switch.
Maana ninasikia nguvu zimenitoka.
I feel the power has come forth from me.
Nguvu zimenitoka.
Power have left me.
Imani ni switch, master switch ya nguvu za Mungu.
Faith is a switch, is the master switch of the power of God.
Imani ni master switch ya nguvu za Mungu.
Faith is the master switch of the power of God.
Imani master switch
Faith is the master switch of the power of God.
ya nguvu za Mungu. Unapokuwa na imani una nguvu za Mungu.
When you have faith, you have the power of God.
Unapokuwa na imani yote yanawezekana.
When you have faith, everything is possible.
Unapokuwa na imani unalindwa na nguvu za Mungu.
When you have faith, you are protected.
Right now is our time to